Mchakato wa wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika unaendelea kupata kasi. Hii ni baada ya rais wa taifa jirani la Uganda kuhudhuria tamasha ya Piny Luo huko Bondo katika kaunti ya Siaya. Museveni akiongeza idadi ya marais ambao wamekuwa wakizuru Kenya kwa mwaliko wa Rais William Ruto kwa kile kimeonekana kuwa kampeni za Raila Odinga kabla ya uchaguzi jijini Addis Ababa mwezi ujao. George Maringa anatuarifu mengi zaidi.
Dalili ya mvua ni mawingu, Waswahili husema. Waswahili hao hao pia walinena kwamba mgeni njoo mwenyeji apone. Methali hizo zikionekana kufaa sana hali halisi bara Afrika, hususan uchaguzi wa uwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika unapobisha hodi.
Beautiful. I mean, we're all farmers. How are you?
Na sio uchaguzi pekee ambao umekuwa ukibisha hodi, bali marais na viongozi kutoka bara Afrika wamekuwa pia wakibisha hodi. Si bure kwamba wamekuwa wakimtembelea mwenyeji wao Rais Dr. William Ruto wiki chache kabla ya uchaguzi huo wa bara Afrika.
Happy New Year. Karibu nyumbani.
Aliyefika nchini Alhamisi huko Bondo si mwingine bali Rais wa Jamhuri ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Yeye alikaribishwa kwenye tamasha ya pini ya jamii ya Luo huko Bondo, kaunti ya Siaya.
Welcome to Siaya Stand.
Bila shaka mwaniaji wa taifa la Kenya Raila Odinga alikuwepo. Ruto na Raila wakaandaa tamasha ya kufana kwa mgeni wao ambaye amebeba kura moja kwenye uchaguzi utakaofanyika mwezi ujao.
Beautiful. I mean, we're all farmers. How are you?
Mwingine aliyezuru ni rais aliyechaguliwa wa taifa la Ghana John Dramani Mahama ambaye ataapishwa tarehe 7 mwezi huu. Kando na kutoa mwaliko kwa Rais Ruto kuhudhuria uapisho wake katika siku 5 zijazo, Mahama ambaye alionekana kusafiri kupitia ndege ya kijeshi ya Kenya pia alifanya kikao na Rais Ruto na Raila Odinga. Ruto anatarajiwa kuendeleza kampeni za Raila Odinga atakapoitika mwaliko huo huko Ghana. Mwenyekiti wa sasa wa Tume ya Umoja wa Afrika Musa Faki kutoka Chad pia alimtembelea Rais William Ruto humu nchini. Wawili hao, kulingana na ujumbe katika mitandao ya kijamii, walijadili uchaguzi ujao wa atakayerithi Musa Faki.
You, Excellency Raila Odinga.
Raila Odinga atamenyana na Mahmoud Ali Yusuf kutoka Djibouti na Richard Randriamandrato kutoka Madagascar. Mwenyekiti wa tume huchaguliwa na marais wa bara Afrika kwa kipindi cha miaka 4 na kipindi hicho kinaweza pewa upya kwa mara nyingine moja. Mwenyekiti mpya atachaguliwa katika mkutano wa 38 wa AU huko Addis Ababa nchini Uhabeshi mnamo Februari mwaka 2025. Bunge la AU litamchagua mwenyekiti kwa kura ya siri. Wenyekiti waliopita wametokea maeneo ya magharibi, kati na kusini mwa Umoja wa Afrika. Baraza Kuu la AU limesisitiza haki ya kanda ya Afrika Mashariki kutoa mwenyekiti ajaye, na hivyo basi Afrika Kaskazini itagombea nafasi ya naibu mwenyekiti. George Maringa, TV47, Nairobi.